Haya mimi mwenyewe nimeyapokea na nimeyanyanyua, nimeona vizuri, ni madawati imara sana. Tena yametengenezwa kwa chuma ambayo mimi najua kabisa nyinyi msio kaniambia mchwa amekula. Sijui kama chuma itakula mtu. Kwa kweli nataka haya madawati yatunzwe vizuri ili yaweze kutumika kwa muda mrefu na yawasaidie watoto wengi watakaokuja na hawa ambao wanatumia sasa hivi. Rasilimali hizi zinapotolewa, zinatolewa kwa kuplani akili nyingi sana kutoka kwa wadau wetu wa maendeleo. Sasa watajisikia vibaya sana watakapokuja tena, wanakuja kuangalia kile ambacho walikitoa, hata hakionekani, hata hilo neno tu la CRDB halionekani. Hii yote hii michuma hii hapa yote imeng'olewa na mmechukua mmepeleka kwenye chuma chakavu. Maana watu sasa badala ya kuyatunza haya kwamba kwa ajili ya madawati kwa ajili ya kutumia watoto, wanapeleka kwenye machuma chakavu. Nawaomba, nitakuwa mkali sana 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 nitakapoona kwamba hii miundombinu hii waliotuletea wenzetu inaharibiwa. Na nitaanza na walimu kupitia kwa mwalimu mkuu. Na mimi sera yangu, nikikuta dawati moja limeharibika, we mwalimu utalipa. Sio kama naeleweka vizuri. Narudia tena. Nikikuta we mwalimu umefanya uzembe, watoto wameruka juu ya madawati ukawaangalia wakalitoboa, utalipa. Utalipaje? Unajua mwenyewe. Nakuja kwenu wanafunzi wangu nyinyi, ni watoto wangu. Najua mnapenda sana ile kigonga kengele, mnashangilia hii, mnapanda juu ya madawati, mnakanyaga lingine pale lingine, alafu linatoboka. Ukilitoboa nakuja na kiboko. Siku nikiambiwa kwamba wewe ndio umetoboa, na kutandika matakoni mpaka ya vimbe. Sawa sawa. Wenu wa wilaya ni mdau sana wa elimu sana sana. Mimi pia nimesoma shule kama hizi hapo. Sifikiri mimi nimesoma shule si za kutoka wapi. Hizi. Ukifika kijijini, mimi ni mtu wa Kyela huku kwetu Mbeya huku. Kyela ndo wilayani kwetu. Lakini kijiji chetu kinaitwa Lugombo Nsesi. Karibu kabisa ukiangalia hivi. Yaani ukienda kama distance kadhaa hivi unaona milima Malawi inaonekana kule. Ndio nilikosoma shule hiyo ya kijijini kabisa. Kwa hiyo sio kwamba mmefikiria kwamba huyu jamaa amefika hapa pengine nimesoma sijui wapi. Nimeanzia hivi hivi kama hawa jamaa. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri wazee ya kuwapeleka watoto shule. Kupitia shule watoto watapata kesho yao. Usipompeleka mtoto shule, mtoto hawezi kupata kesho yake. Na kwa bahati mbaya sana mmenipata mimi mkuu wa wilaya ambaye huwa niko very serious na swala la shule. Ole wako baba, umchukue mtoto amefaulu anaenda form 1 au anatakiwa kwenda darasa la kwanza, wewe unamficha anaenda kutengenezea njera. Nitapambana na wewe mpaka asubuhi. Na huwa sina aibu. Nataka watoto hawa wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan waende wakasome, kesho wao waipate. Na kwa bahati nzuri sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amelipa ada zote, yeye mwenyewe zote. Kuanzia chekechea mpaka form 6. Wewe ukiamua kumpeleka mtoto wako kwenye shule ya Kiingereza unajua mwenyewe. Utakuwa na hela yako mwenyewe. Lakini hii shule za kawaida hizi Mama Samia zote amezilipia ada. Kuna mtu analipa ada? Kuna mtu analipa ada? Yes, hiyo ndio kazi ya Mama Samia. La pili, leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya kupokea madawati kutoka kwa wadau wetu wa maendeleo. Sio tu wametupa hivi, wametupa vitu vingi, vitu vingi vingi sana katika wilaya yetu. Mimi toka nimefika hapa nimefanya kazi na nyinyi kwa karibu sana. Ninawashukuru sana CRDB kwa muda wenu wote. Si kwamba nyinyi mnaonekana mna hela mko wazuri kwa sababu ni giant bank. Lakini mna moyo pia wa kutoa kurudi kwa jamii kwa ajili ya kuwasaidia. Nasema haya wazi kabisa kwa sababu nimeona mambo mengi CRDB ambayo mnatufanyia. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kudonate haya madawati 40 kwa ajili ya hii shule. Na moja ya vitu ambavyo vimetuvutia sana kuleta madawati hapa, kama alivyosema afisa elimu, hawa watoto wako wengi. Hebu angalia 1000 na kitu. 1800 sio na ngapi? 85. Ni wengi sana, na madawati unavyoona mengi, ama ni madarasa yako mengi. Tunahitaji miundombinu ambayo inaweza ikawafanya watoto hao wakae sawa sawa na waweze kusoma vizuri.
Kazi hizi ambazo mlikuwa nazifanya nyinyi ya kudonate madawati ni kazi ya serikali itakiwa ifanye, lakini serikali ina kasungura kadogo, si mnajua eh? Kasungura kadogo eh? Ndio maana watu wengine wanasemaje, huyu mkuu wa wilaya amekaa hapa miaka 4, mbona hajawahi kufika kwetu? Nafika, napita humu, lakini kama hakuna changamoto ya kusimama niongee na nyinyi, huwa si napitiliza. Nishakwenda sana huko. Tena nilikuwa napita hapa tu, kwenda si wapi wapi. Lakini nyinyi pia huku mlikuwa mlianza kunichokonyoa kipindi fulani hivi, nitaka nije. Mlikuwa mmeficha silaha zangu nyie mnazo kwa mapolini huko. Na hizo nafikiri bado zipo. Hizo lazima nitazifuatilia mwenyewe, mwenye silaha. Hilo tutakuja kuongea vizuri siku hiyo nitakapokuja. Sasa leo kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu ya kuja kupokea madawati.
Ongezeka kwa sababu watakuwa wanakaa kwenye mazingira ambayo kidogo yako sawa sawa. Kwa hiyo leo tutakabidhi haya madawati 40 ambayo mnayaona hapo, ikiwa ni kama mwanzo tu, usije ukasema CRDB mbona wakubwa sana afu amekuja na madawati 40. Jamani, halmashauri zote Tanzania hii programu inaendelea. Na kwa mkoa wa Tabora nani wa Kigoma, Kasulu imekuwa miongoni mwa watu ambao tumesema tuanze nao. Kwa hiyo kwanza mjivunie kwenye hilo eneo. Kwa hiyo sio halmashauri zote kwa kanda magharibi. Tulienda Igunga, tumekabidhi Sikonge, sasa tumekuja Kasulu, tulienda Nyang'hwale. Kwa hiyo ni halmashauri chache ambazo ziko ndani ya nini? Ya kanda yetu ya magharibi ambayo inaundwa na mikoa minne kwa maana ya Kigoma, Tabora, Shinyanga na Geita. Kwa hiyo kanda yetu ndio ambayo inaitwa kanda ya magharibi kwenye hiyo mikoa. Kwa hiyo na nyinyi mmebahatika sana. Kwa hiyo mjivunie na muone kweli CRDB mwathamini na muendelee kuisupport benki yenu ya CRDB. Sawa eh? Na wanafunzi, wito wangu kwenu. Si mnaona madawati yanavyopendeza? Natamani nikija baada ya mwaka mmoja, miwili, mitatu niyakute yako hivi. Sinawezekana? Kwa maana miyatunze ili atumike na nyie na wale wengine ambao wataenda kufanya nini kuja kwenye shule hii. Sio kwa sababu uko darasa la 6 unaingia la 7 unaharibu ili anayekuja darasa la kwanza akose nini dawati. Kwa hiyo miyatunze, na ukiona kuna mwenzako ambaye ananani vibaya umripoti kwenye mamlaka za shule ambazo zinahusika. Kwa hiyo miyatunze. Zaidi ya mabenki 50 tunaenda kwenye 60. Lakini benki ya CRDB ndiyo ambayo imekuwa baba yao, kwa maana ndiye ambaye anaongoza kwa kila kitu. Na kwa sababu ya muda sitaweza kusema tunaongoza kwa vitu gani, lakini jua afya ya benki inajengwa, hasa wazee wangu pale. Tunaangalia rasilimali. CRDB tunaongoza kwenye eneo la rasilimali. Rasilimali tunazoongoza kwa maana mabenki yote sisi ndio ambao tuna rasilimali nyingi ukilinganisha na wenzetu. Lakini tunaongoza kwenye upande wa nini? Upande wa amana za wateja wale tuamini wakaziwekeza pale CRDB, 10,000 yako, 20,000 yako na kuendelea. Benki ya CRDB ndio ambayo tunaongoza kwenye hilo eneo. Lakini tunaongoza kwenye eneo la mikopo kwa kukopesha, kwamba zile amana tunazichukua vile tunapeleka kwenye watu wanaohitaji. Kwa hiyo tumeongoza tena kwenye ile eneo. Kwa hiyo afya ya benki huwa inapimwa kwenye hizo maeneo kama matatu manne. Kwa hiyo ukiona tunaongoza, maana yake ndio maana tumekuwa na nguvu ya kusogea hapa leo kwa ajili ya kutoa sehemu ya kile ambacho huwa tunatenga kwa ajili ya jamii na kukileta hapa, ikiwa ni CRDB tunasema tuna programu yetu maalum. Kupitia ule mfumo tukawa wamiliki wa CRDB. Kwa hiyo inamilikiwa na Watanzania, mkurugenzi wetu mkuu mtendaji ni Mtanzania na watu wake wengine wote. Kwa hiyo mjivunie, lakini tumeweza kwenda nje ya mipaka. Ukienda Burundi pale unalikuta CRDB tuko pale na matawi mengi. Ukienda Kongo tumefungua tawi Kongo, DRC Kongo. Na juzi tumepewa tena kibali cha kwenda kufungua tawi benki wapi? Dubai. Dubai ni mbali, lakini tumeambiwa twende. Tunaenda kwa sababu tuna uwezo. Huwezi kufungua biashara duka moja hapa na jingine ukaenda kufungulia Kigoma, ukafungulia Nguruka kama huna uwezo. Kwa hiyo CRDB kwa sababu uwezo huo tunao na benki kiongozi tumeonyesha kwamba tunaweza tukawekeza Tanzania na nje ya mipaka Tanzania ili tuendelee kupata pato kubwa. Mwisho wa siku tukija hapa tuongelee madawati 40, ya hata madawati ngapi? Hata 300, 400. Kwa sababu hata spidi ya mheshimiwa pale amesema kabisa kwamba hapa wanafunzi ni wengi sana. Hapa kila mwaka wazazi wana nguvu wanaongeza watoto. Kwa hiyo lazima na sisi tumeshaliangalia hilo, wacha tuwekeze vizuri kabisa ili tupate nguvu ya kuja kuwatumikia zaidi kwa kutoa hiyo nini? Hiyo uwekezaji kwenye jamii.
799 sawasawa na asilimia 85 ukilinganisha na nyumba tulizonazo.
Matundu ya vyoo tuna upungufu wa matundu 2972 sawasawa na asilimia 75. Hayo ni kwa upande wa wanafunzi, lakini kwa upande wa walimu tuna upungufu wa matundu ya vyoo 109, samani 74 sawa na asilimia 41. Na upande wa madawati tunapungukiwa madawati 14,641 sawasawa na asilimia 50.